Unaangalia Juu Media.
Naitwa msanii maarufu kwa jina la ile ile ya kijani, au sio? Ndiye katibu wa siasa na uenezi wa CCM wa mkoa huu wa Shinyanga, CCM oye! Ndugu mwenyekiti, hapa Didia walikuja watu wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Ekeali Mbowe, akasema huku Didia hakuna wana CCM, wana CCM wako Dodoma na Dar es Salaam, na akatoa lugha ambayo hustahili kuirudia kabisa. Maana yake huku waliopo hawafai kuwa wana CCM kwa sababu hawatambuliki wala hawana vyeo vyovyote. CCM oye! Nataka niwaambie wana Chadema, nataka niwape salamu watu wa Chadema. Huku kuna CCM cream ambayo inafanya kazi kubwa kwa kuletea maendeleo wananchi wake. CCM oye! Kama huku wana CCM watambuliki, leo mimi Mama Samia kaniona kutokea Didia. Nimeanzia kuwa katibu wa vijana wa tawi Didia hapa, nikawa katibu mwenezi wa tawi, baadaye nikaaminiwa nikawa katibu wa CCM wa kata ya Didia, nikasogea nikawa mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, mara mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, baadaye nikagombea kuwa mwenezi wa mkoa kwa miaka 5. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 kupitia kikao cha kamati kuu ya CCM chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akaniibua kutokea Didia kunipa ajira ya Chama cha Mapinduzi kama katibu wa siasa na uenezi wa CCM wa mkoa wa Shinyanga ndani ya mikoa 26. CCM oye! Sasa wanasema huku Didia hakuna wana CCM wanaotambulika. Mimi nilitambulikaje na wakati nimetokea Didia kwa kuanzia chuo cha chini? CCM oye! Waache porojo na maneno yasiyokuwa na maana. Waambie wananchi wamewafanyia nini hata walipopewa nafasi za ubunge kwenye maeneo walikotoka. Leo hii majimbo haya yamebadilishwa, hawataki hata kusikiwa huko. Maana yake walicheza patapotea. Nenda kwenye jimbo ambalo anaongoza Tundu Lissu, alifanya nini kwenye jimbo hilo? Ilikuwa ni bila bila, hakuna kitu. Lakini kwa miaka hii tu ya mbunge aliyeingia, hata mitano haijaisha, maendeleo yamemwagika. CCM oye! Kakaangu Ahmed Ali Salum amefanya kazi kubwa katika jimbo hili na kila mwananchi anatambua. Didia tulikuwa tukiahidiwa swala la maji, tukaona huyu mbunge anatudanganya. Uongo kweli? Alituambia Didia, nawaambia ndugu zangu, mtaogelea kama samaki, lakini watu wakasema huyu mbunge huyu ataweza kweli kutuletea maji? Haiwezekani. Lakini leo ndugu zangu, nataka niwaulize swali watu wa Didia, mnaogelea kama samaki au hamuogelei? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Wako watu wana chuki tu.
Waambie.
Wako watu wana chuki tu. Wakikuona hata unavyotembea tu wanakuchukia. Hata jinsi unavyovaa wanakuchukia. Hizo ni roho mbaya. Na nataka niwaambie, kwa jimbo hili la Solwa hayupo kumngoa Ahmed. Hayupo kumngoa Ahmed. Kwa kazi kubwa alizozifanya hayuko wa kumngoa mpaka atakapoamua yeye mwenyewe kustaafu. CCM oye! Mambo makubwa ameyafanya. Hata Didia hapakuwa hivi. Yuko ndugu yangu Juma Mweo, nilimwambia Juma Mweo, hebu rudi hapa. Usikimbie kuuliza swali, wewe uliza swali lako. Akasema hii station ilishindikana. Sasa ni station kairudisha na huyo akadogosa yuko kwenye serikali ya nani? Si serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huyu mbunge si wa Chama cha Mapinduzi. Hao wapinzani kina Juma Mweo walikuwa wananifuata mimi. Msanii, hii station inahamishwa ndugu yangu, inapelekwa mbali kidogo. Hebu hakikisha inakuja hapa. Leo station inarudi afu mnabadilisha lugha. Huo uchizi uchizi uwepelekeni huko. Huo uchizi uchizi pelekeni pembeni. Didia imependeza kwa maendeleo, na mheshimiwa mbunge akisema leo ameshindwa kusema tu, lakini kwenye mikakati hii barabara tunataka iwekewe lami.
Sema baba.
Na wanaoweza kuiwekea lami ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio zile rangi ambazo hazipendezi pendezi. Rangi ya kijani, hata mvua zikinyesha majani yanakuwa ya kijani. Ndio maana tunasema ile ile ya kijani. Jua likipiga kikauka sana kuwa ya kaki. Maana yake kaki alafu yanadondoka chini, maana yake yamelaaniwa. Yaani hata akili za kufundishwa mzee. CCM oye. Kwa Mama Samia ndio asimguse kabisa. Tumesema mwaka 2025 Mwaka 2025 Mama Samia anarudi kwa kishindo Ikulu kwa mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya nchi ya Tanzania. CCM oye! Leo hii tunaongelea habari ya maji, ni fedha alizoleta Mama Samia kwa kubonyezwa na mheshimiwa mbunge. Tunaongelea habari ya reli ya Standard Gauge, ilianzishwa na Rais Magufuli, lakini Mama Samia kamwaga fedha za kutosha ili mradi uendelee, na ndio maana anasema kazi ifanyaje? Magufuli alisema hapa kazi tu, Mama Samia akasema kazi iendelee. Hajaacha hata mradi mmoja ulioanzishwa na Dr. John Pombe Magufuli. Hii reli imemwagika trilioni 16 kuhakikisha inapata reli ya mwendo kasi kutoka Didia kwenda mpaka Dar es Salaam ni masaa yasiyozidi 7. Unakwenda Dar es Salaam, unakunywa supu, unarudi Didia, unakula ugali. Hapo vipi? Hakuna kulala. Hakuna kulala mpaka kifanyaje? Mama Samia amefanya kazi kubwa sana ndugu zangu. Uchaguzi uliopita tulikuwa wa pili kitaifa, tulizidiwa na Morogoro kwa 2%, lakini uchaguzi wa mwaka 2025 tunahakikisha tunakuwa namba, yani ni mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, mpaka kieleweke. Mwenye roho ya wivu na roho ya kifitina fitina, uende tu ukalale. CCM ni mbele kwa mbele. CCM oye! Lakini pia tunampongeza mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa anayoifanya, tunamwambia aendelee. Hapa hao wengine hao wanasinzia sinzia tu, CCM ndio inawaamsha na maendeleo yanaenda kumwagika. Mimi Mheshimiwa Ahmed rafiki yangu mkubwa, amenifundisha siasa mpaka kufika hapa. Likiwepo jambo lote nikimbonyeza hata mimi jambo linakwenda tu. Hapa soko la mazao ya kimataifa litaka kuhamishwa kwenda Solwa. Nikasimama hapa na Mheshimiwa Ahmed, nikamwambia kuna mchezo hapa. Akasema anirudisha Didia. Nilirudi haikurudi. Lakini bado hata hospitali ile ya wilaya iliyojengwa Iselamagazi, Mheshimiwa mbunge alikuwa anataka ijengwe Didia hapa. Na mpaka akaseti mambo akakaa sawa. Kichwa tuponza. Hapa nataka niwaambie kweli ndugu zangu, ukweli wa Mungu. Na kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu asinisamee dhambi hii. Kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu asinisamee dhambi hii. Mheshimiwa mbunge alikuwa anataka kabisa kuitengeneza Didia hii kwa sababu ni mji ambao umechangamka. Ni kama ilivyo Dar es Salaam na Dodoma, huwezi kulinganisha. Ni mji ambao unajitegemea kwa maendeleo, iwe makao makuu, au sio ndugu zangu? Wala hakuwa na upendeleo kwamba ametokea Nindo, si kweli. Kilichotokea ni miktasari ya vikao vya nyuma ndio niende kabadilisha yale maamuzi, lakini alikuwa anataka Didia ndio jengo hospitali ya wilaya, lakini ndio makao makuu ya halmashauri na ndio ije iwe wilaya. Didia hapa na Ahmed siku zote na mapenzi makubwa na Didia. Wako watu wana wivu tu, wana maneno machafu tu, wana chuki zao tu. Lakini niwaambie ndugu zangu, hizo chuki zao watakufa nazo. Ahmed ataendelea kuwa mbunge, rais ataendelea kuwa Mama Samia, na diwani ataendelea kuwa Ruhendo kwa CCM. CCM oye! Na serikali za mitaa mwakani, na serikali za mitaa mwakani. Mimi sinatoka Didia hapa, mimi si niko Didia hapa. Hata toboa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kutoka upinzani wala kitongoji wa upinzani. Kama noma na iwe, kama noma na iwe. Hapo vipi? Mimi ndo mwenezi wa mkoa, ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Shinyanga, na natoka Didia hapa. Hakuna kinachoweza kushindikana kwenye mikono yangu hii. Na nawapa salamu wanaotaka kujipanga wajipange. Nipo, nipo. CCM oye! Mwenyekiti, muda umekwenda. Mwenyekiti, muda umekwenda. Na natamani niendelee kuongea na watu wa Didia. Hapo vipi?
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.